Shida yetu na mbunge wetu ni hata saa hizi tumeona pale James Gichuru kuna ukuta inatengenezwa. Ukuta ilianguka imekaa like mwaka moja sasa inatengenezwa. Hiyo ukuta inatengenezwa na mbunge mwenyewe. Kwa sababu contract zozote za Embakasi North zinafanywa na mbunge. Yeye ndiye anatengeneza hizo contracts. So hata hiyo ukuta tayari tumeona ni ndugu yake tayari ako pale na tinga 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 yenye tumeona leo na jana hapo ni yake. Zile tinga tinga ambazo ni kampuni yake.
Ni ukweli.
Inaitwa Makomboki Express. Makomboki hizo ni zake. Hiyo Makomboki hiyo ni kampuni ya mbunge na ndio contractor pale. Na ndio maana tunalalamika, kwa nini au to involve? Kwa nini wewe unataka kutujengea? Wewe ni MP, wewe ni contractor, wewe ni supervisor, wewe ndio mfunge. Kwani wewe unataka kukula kila kitu wewe mbunge wewe? Tumechoka.
Wanu manigita. Mimi mwenyewe nilikuwa nimealikwa hiyo kikao. Na imekuwa tukialikwa tunaenda. Mimi ya raudi nilikataa. Sababu ukishaenda pale, kama mimi ni mkaji wa phase 2. Juu kila watu wanapitisha ward yao, tungependelea tufanyiwe hivi, tufanyiwe hivi. Rasi yenye ilikuwa tulikuwa tumepitisha kwa phase 2 kwa chief, mdogo wa chief, tuwekewe perimeter wall na gate. Hiyo kitu ilionyeshanwa imetengenezwa na haijatengenezwa, hiyo pesa ikakuliwa. Tukaweka, tukategea mambo ya madarasa James Gichuru na Wangu na Dandora Secondary. Ya Dandora Secondary ndio hiyo inaendeleaga na mwenye anaijengaga ni Gakuya. Mimi nikaitishwa kampuni, nikapeleka yangu ya kikundi ya wamama, mimi nikiwa chairlady. Hiyo kikundi yangu sasa ni mara 6 tunapelekaga, tunaambiwa imeanguka pale kwa vetting. Mimi kuuliza pale kwa PA namuuliza imeanguka kivipi ndio tutengeneze hiyo wakati ingine. Naambiwa ikifika hiyo wakati mtaambiwa ndio mtengeneze. Ndio sababu nilikataa kwenda hiyo Saturday. Mimi nauliza Gakuya, surely tutakuwa na pitisi wangwa. Wewe unakula mshahara ya milioni 1. Yes. Alafu tena CDF ni wewe unaikula. Kwani Gakuya ulibeba watu wa Embakasi North aje?
Hataki tusome.
Mimi nauliza President na kuomba William Ruto. Tumeongea hii mambo mara mingi na pesa ya wamama bado Gakuya alikula. Yenye Ruto alitufanyia harambee 3.5 2015 alikataa na hiyo pesa.
Ilienda wapi?
Gakuya alikula na ilikuwa ni ya wamama. Mimi nilishindwa, kwani yeye ni mama?
Last week on Saturday, there was a public participation, but in real sense it was not a public participation, it's a private participation. Hakuna vile bwana chief anahusishwa kutuma message saa 5 usiku kwa wakazi fulani waweze kuattend public participation kudiscuss 250 million ambayo inaenda kutumika hii mwaka inakuja, lakini kwa ukweli ni kwamba for the last 12 years we have never had a public participation in Embakasi North. Mwaka huu uliletwa Kariobangi North, Marura Primary na mbunge, lakini wale ambao walihusishwa katika huo mkutano ilikuwa watu wateule, watu ambao walikuwa wanatumiwa message, wanaambiwa usiweze kuambia mtu mwingine, wewe jifikishe katika kituo. Mimi nauliza, wakati wa kura sisi wote tunaenda kupiga line, tunachagua wabunge, MCA, governor na president, lakini kuhusishwa, our roles doesn't end at voting. Tunafaa tunahusishwa katika utendakazi wa mbunge wetu. Pesa hii ambayo inatumika kutoka 2012, ukweli ni kwamba hatuoni ambapo pesa hii inaenda. Pesa inakulwa. Ukweli kampuni ambayo inafanya kazi tendering ni ya mbunge, yeye ndo analipa wafanyikazi, wakazi hapa tu ndo wanateta. Lakini tunasema ya kwamba mimi naweza kumuhusisha mkubwa wa EACC na DCI. Hakuna vile katika hii constituency ambayo iko Nairobi pesa inakulwa kutoka 2012 mpaka sasa 2024 na huyu mbunge ashikwi. Tuambiane ukweli, hakuna ambapo Wakenya wanaumia kutoa ushuru, lakini mbunge wetu hii ushuru anaweka kwa mfuko yake. Siku hizi tunaona lifestyle yake imebadilika, ni dhahabu tu anavaa, anajaa, ako tu angani, ako kwa safari, yeye ni chairman wa trade. Lakini hapa Embakasi North Wakaaji wamuoni afanyi kazi, na kazi ikifanywa ni duni. Anajenga barabara za kabro zinabomoka, shule anajenga darasa zimejaa crack. Ukienda Tom Mboya, uende Marura Primary, uende Kariobangi North, kazi ambaye mbunge wetu amefanya ni duni. Na hii kazi duni, yeye mwenyewe ndio contractor. Mimi nauliza, Public Finance Management Act mbona ifuatiliwi? Mbona DCI inakubali huyu mtu kesho kutwa hivi ako kanisani anatuambia ambao siasa ya Mlima venye wanatuchagulia tunarudisha Rigathi, na sisi hapa tunaumia. Sisi tunajua uchaguzi iliisha 2022, tukachagua watu watufanyie kazi, lakini mbunge wetu EACC na DCI tunaomba mumchukulie hatua kali.
Sisi wamama ndio kuongea na sisi ndio kura. Kama tumekutuma bunge ili utufanyie kazi na tuoni kazi yako, hiyo harambee ilifanywa 2015. Hatujui pesa ilienda wapi. Tuambie pesa ilienda. Kwa hivyo naomba President Ruto, wakati huo ulikuwa vice, ndio hiyo harambee ilifanywa hapo Kariobangi North. Na pesa ikatolewa 3.5 million. Hatuioni. Kwa hivyo tunaomba President Ruto utushikie huyu mzee, watu umuulize pesa yetu ilienda wapi. Ni hayo tu. Atuoneshe pesa yetu ilienda wapi. Sisi tunataka tu pesa yetu.
Tumekuitisha pesa ya wamama ile tulichangiwa na Deputy President 2015 ambaye alikuwa Honorable Ruto. Mpaka saa hii hujawahi tuletea hizo pesa za wamama. Kwa nini unakaa na pesa ya wamama?
Ilikuwa ya biashara.
Na ilikuwa ya biashara. Saa hii biashara zetu hakuna, juu hatuna capital. Pesa yetu unakuaga umeweka wapi? Kwa sababu tuliongea pesa, maneno ya hiyo pesa, saa hii akiita mkutano haitaki sisi, ni ukweli. Alisema hataki sisi kwa sababu tunadai hiyo pesa. Nataka hii ujumbe ifikie Gakuya. Tunakuuliza hivi, wewe Embakasi North ulileta tumbo yako peke yako? Unakulaga pesa yetu yote. Umekula pesa ya watoto, umekula pesa ya wamama, umekula pesa ya youth, umekula pesa ya mashule, unakula kila kitu. Kama saa hii kuna ukuta nataka kujenga pale. Nimesikia ile tena inajenga pale ni yake. Kwani sisi wakaaji wa Phase 2 hatuna tumbo ya kukula? Tuko na watoto wanasoma. Na usaidii sisi, leta pesa yetu yote. Wacha kutumia Embakasi North kama ni yako. Embakasi North sio yako. Embakasi North yote ni hawa. Kweli ama uongo? Ni ya raia, ni ya wananchi.
Pale kuna ofisi ya DO, kuna ofisi ya chief hapo posta, na kuna pia police post ama ni police station, naweza sema police station. Sasa kile chenye nazungumzia hapa ni kitu kimoja. Pale kuna kile kitu tumechunguza tukaona kinahatarisha maisha ya maofisa wetu. Jambo la kwanza, hakuna siku iwe ni police post ama police station kutapatikana ofisa mmoja tu wakati wa usiku, na huyo ofisa ako kwa OB, hana msaidizi, hana nini, na hali ya kuwa kuna visa huwa vinafanyika usiku kucha vya uhalifu. Ukienda hapo kuripoti unaambiwa hakuna ofisa mwingine, inakuwa ni huyo mmoja, na hawezi toka wache nini hivyo. Mimi kile nilikuwa nasema nichi, tunahitaji maofisa zaidi ya watano hapo wa usiku, wawe tu pale standby, chochote kile kitakachotokea, tukifika pale kuwaita ama wakipigiwa simu, wao wanaweza nini mara moja, respond mara moja. Lakini kwa saa hii, na ndio hii Disemba tunaelekea, na mnajua uhalifu ule huwa unafanyika wakati wa Disemba, hata sasa bado unafanyika. Mtu ananyang'anywa simu hapo, mtu anadungwa kisu, lakini ukienda pale kuripoti hakuna afisa pale, ni ule tu mmoja mwenye yuko hapo kwa OB. Mnahatarisha maisha ya huyo ofisa, mnahatarisha hiyo ofisi ya DO na mnahatarisha ofisi ya chief. Sasa ningeomba OCS, ingawaje unaishi mbali na Dandora na mdogo wako pia deputy wako, tunaomba hivi mtuwekee hapo. Sisi kama wakazi, ni kitu tumechunguza, tumejua, na kabla tuingie kwa barabara ni vizuri msikie. Tumechunguza, tumepata huyo ofisa mmoja tu mwenye huwa anabaki hapo kwa OB, kuna siku atakuja kufanywa vibaya na mtasema oh, sijui nini na nini, mara ikuwe Dandora ni kubaya. Dandora si kubaya, nyinyi ndio mtakuwa mmefanya ikuwe kubaya, kwa sababu hakuna vile unaweza patia mtu police post mzima ama police station mzima mtu mmoja hivi, na pale kuna kila aina ya nini za serikali, vitu za serikali, mnamwacha hapo akiwa peke yake.